Ikiwa imepita miezi miwili tangu kukamatwa kwa watu 9 katika tukio la kusafirisha viungo vya binadamu Kigoma, jeshi la polisi mkoani Kigoma linamshikilia mtu mwingine aitwaye Taimu Kagoma mwenye umri wa miaka 39 wa kijiji cha Gwanumpu wilayani Kakonko akiwa na viungo vinavyodhaniwa kuwa vya binadamu. Kamanda wa polisi Kigoma ACP Philemon Makungu amesema tukio hilo limetokea Agosti 25 na mtuhumiwa huyo amekutwa na viungo mbalimbali ikiwemo fuvu la kichwa, mfupa wa taya na mifupa mingine ya binadamu. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 2022 majira ya saa 4:30 askari waliokuwa doria waliweza kumkamata ndugu Taimu Kagoma miaka 39 mkazi wa Gwanumpu akiwa na viungo vidhaniwavyo kuwa vya binadamu ambavyo ni fuvu la kichwa, mfupa wa taya na mifupa mingine, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria, akiwa ameviweka kwenye mfuko wake wa sandarusi. Na hii ni kutokana na imani za kishirikina.
Ilikuwa kwaje kumkamata na sandarusi? Ilikuwa ni nyumbani amelala navyo anatembea navyo barabarani au ilikuwaje?
Hapana, alikuwa barabarani, askari walikuwa doria wakamstukia, walipompekua wakamkuta na hivi viungo vinavyodhaniwa kuwa ni vya binadamu. Matukio haya yamekuwa yanajirudia rudia na wengi wanaamini kwamba wakienda kwa waganga wanaweza wanapokwenda kwa waganga anaambia nenda kalete hiki, kalete hiki, kalete hiki kwa ajili ya kutimiza shida zake. Mwingine labda kupata mali, mwingine labda kupata uganga, mwingine labda kwa vyovyote vile kwa mambo ya kishirikina shirikina.
Okay, baada ya kumkamata hatua zikoje pengine?
Huyo ameshikiliwa na hivyo viungo vinavyodhaniwa kuwa vya binadamu vimepelekwa kwa ajili ya uchunguzi wa kimaabara.